Yes, it's another beautiful Monday. Tuko pamoja kwenye eNewz ya EastAfricaTV. Bana, mimi naitwa Sam. Asante sana kwa ambao umetake your time kufuatilia program. Of course, time kama hii unaweza kumcheki mshikaji wako kumwambia yo, it's eNewz na iko live right now on EastAfricaTV with your boy Sam Misago. Asante sana kwa ambao utakuwa umefanya hivyo. Asante sana pia kwa Coca-Cola na mashavu ambao wanatupa, lakini pia Airtel Tanzania, right? Yeah man, that's how we do it. Of course, usikose mastori kibao ikiwemo ile collab ya kimataifa ambayo inatarajiwa kusikika wiki hii. Naizungumzia collab ya Chibwai na nani, nitakufahamisha hiyo, lakini pia Christian Bella akiwa ni miongoni mwa wasanii wakubwa wa muziki wa dance hapa Afrika amezungumzia pengo la Papa Wemba kwenye muziki wa dance. Yote hayo nayo kwenye eNewz ya EastAfricaTV, bila kusahau kwa niaba ya wana 17 ilikuwa Tegeta, East Africa Radio 17 years on your street. Yote hayo tunayo kwenye eNewz. Karibu sana kwenye show. Ni time of course one of your favorite segments ambayo unaipenda kinoma kwenye eNewz, naizungumzia KKM kutoka katika mitandao, right? Well, kwenye KKM tunaanza na mbele. Of course, jana imetoka album mpya ya Beyonce, naizungumzia Lemonade, na imekuwa ni miongoni mwa album ambazo kwa sasa zinazungumziwa kinoma, ukizingatia kwamba imetoka kama surprise, yani haikupangwa, haikupewa promo yote, tumeshtukizwa kwamba album tayari ipo Tidal na leo usiku itakuwa iko wapi? Ipo iTunes. Kim Kardashian, mama wa kubreak the internet, naye pia amefyetua zaidi ya picha 10 kwenye Instagram yake kama njia ya kujaribu kukamata lile kiki la Beyonce alihamishie kwa Kim Kardashian. Will that be possible? Mzi check hizo picha. Unadhani zitakiki kweli? Kanye anaonekana kwenye hizo picha. Kim Kardashian yuko kwenye mapozi fulani hivi ya kimalavidavi na issue zingine kama hizo. Yes, issue nyingine ambayo imekiki kinoma kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii ni video ya mtoto wa miezi 17 ambaye anapiga sarakasi kinoma. Yani of course kanaonekana ni kabebi kabebi kadogo kadogo, lakini cheki anavyojibinua huyo. Yani she's going to be very talented akikua huyo mtoto. Yani talent in every ways that you can imagine. Yes, haya ni baadhi ya mambo ambayo yanazungumziwa au yana trend zaidi kwenye mitandao tofauti ya kijamii nje na ndani ya Tanzania, kwenye eNewz ya EastAfricaTV na Coca-Cola na Airtel Tanzania. Baada ya show break tukirudi ni yale mastoro yote makubwa, bila kusahau time hapa ni time ya short back. Tunarudi nyuma kidogo kuangalia kwenye siku kama hii ni kitu gani ambacho kile make headline, right? Tuko na mtu mzima anamzungumzia Tyson.
Hii ni eNewz Short Back. April 25 mwaka 1989, Mike alikamatwa kwa kosa la kukimbiza gari eneo la Albany, New York, akiwa na gari lake la Lamborghini ya mwaka 1989. Saa 4 asubuhi, Tyson alikuwa katika eneo la Albany Central Avenue akishindana na gari aina ya Toyota ya mwaka 1989 pia. Haikuwa kosa kwa Tyson kushiriki mbio hizo, lakini alipovuka kiwango cha mwendokasi wa spidi mita 30 na kufikisha spidi mita 71, iligeuka na kuwa msala kwake na mwenzake, na walikamatwa na kupewa notice ya kufikishwa mahakamani. Bahati mbaya Tyson hakuishia hapo. Siku 9 baadaye alikamatwa kwa kosa la kujaribu kuwakimbia polisi. Tyson alikamatwa tena na kuongezewa notice nyingine ya kuburuzwa tena mahakamani. Hii ni eNewz Short Back, ni Jamal the point 5.
Hii ni eNewz ya EastAfricaTV. Of course, endelea na mastori kutoka hapa Bongo. Msanii wa dancehall namzungumzia Chibwa amethibitisha kwamba tayari kolabo yake na Elephant Man imekamilika. Kolabo hii inaitwa Dancehall Digital, umeona bana, inatoka wiki hii na itaanza na audio. Of course, hii sio mara ya kwanza tunapata confirmation ya kolabo kali za kimataifa kutoka Chibwa. Awali tulisikia kwamba yeye na Tanchi walikuwa na mpango wa kufanya kazi na Beenie Man kutoka Jamaica, ila mpaka leo hajawahi kuisikia hiyo kolabo. So hizi story labda zilikuwa ni kiki tu Chibwa, au ulikuwa unataka kujikikisha tu alafu baadaye ndio uje ufanye kazi hizi?
Nachoweza kusema kwamba kukawia kwa hiyo movement ambayo ilikuwa nime introduce kwa mafans kwamba kuna kitu ambacho kinatakiwa kuja, kukawia kwake ni kuarrange kupata kitu kizuri more than ya vile ambavyo tulikuwa tumejipanga mwanzo. Kwa hiyo tulikawia kuitoa hii track kutokana na kuseti mazingira mazuri juu ya kutoka kwa kazi. Unajua nimefanya kazi na Regent, nimefanya kazi na Elephant Man na ndio kazi ambayo nataka itoke as soon as possible. Kwa hiyo Nao tumeconfirm na tumeshamaliza kila kitu kuhusiana na hiyo track na tupo tayari kui release hiyo track. Unajua, mwanzo wa historia yangu nilikuwa nimeanza confirm na Binman, ndo alikuwa ni mtu ambaye nilitakiwa kufanya naye kazi, lakini kipindi hicho nikiwa siko kwenye management yoyote na nilitakiwa kulipia kiasi fulani ili niweze kukamilisha kufanya hiyo kazi, lakini kuna vitu ambavyo vilikuwa nje ya uwezo wangu, unajua. Ni tofauti sana kujimiliki wewe kama wewe na kumilikiwa. Unajua, unapomilikiwa kuna vitu vinakuwa rahisi kufanyika. Kwa hiyo now I am proud, niko chini ya Zion Mountain movement inasogea. Ni tofauti na Chibwa yule ambao watu wanamjua Wanishai.
Na hapa Chibwa anatupa exclusive ya hatua kubwa ambayo yeye anataka kupiga kwenye maisha yake kwa sasa, yeye na Tanchi.
Soon as possible natarajiwa kumlisi Roma kwa movement aliyoifanya juzi hapa, na vile vile na appreciate brother kwa kuonyesha malengo ya hizi movement. Unajua Watanzania tumekuwa na idea kwamba unapooa unapotea kwenye game, unapoonyesha uko na mpenzi basi huwezi pata mademu, sio nini. Upate mademu wa nini na wewe ulishakuwa na mpenzi wako ambaye wewe unaamini ndio mpenzi wako. Kwa hiyo as soon as possible Mwenyezi Mungu atapojalia na mimi nitafunga ndoa na mpenzi wangu.
Uendelea kuitazama eNewz ya EastAfricaTV. Asante sana kwa umeteka time right now kutazama show. Kama ambavyo nimekwambia awali kwamba weekend hii tasnia ya muziki wa dance duniani, umeona bana, ilikumbwa na msiba mkubwa wa kifo cha Papa Wemba ambao alifariki usiku wa kuamkia Jumapili. Na of course Papa Wemba alikuwa anafanya show na alianguka akiwa kwenye jukwaa. Umeona bana, alikuwa anafanya show na baada ya dakika chache taarifa kutoka kwenye blogs tofauti nchini Ivory Coast walitangaza kwamba Papa Wemba amefariki. Alikuwa ni kwenye mji wa ABIDJAN na amefariki akiwa na miaka 66. Tulipata nafasi ya kuzungumza na msanii wa muziki wa dance ambaye anafanya kazi zake za muziki hapa Tanzania, lakini pia yeye ni Mzaire, kwa sasa yuko nchini Sweden na familia yake. Namzungumzia Christian Bella ambaye yeye basically ametuambia kuhusiana na mchango mkubwa wa Papa Wemba kwenye muziki wa dance pale Zaire, lakini pia amesema kwamba pengo lake halizibiki kwenye muziki wa dance.
Papa Wemba ni mzee ambao aliweka heshima katika mziki wa Congo DRC, kaweka heshima kabisa. Alitangaza pia mziki wa DRC, Rumba music isikike katika dunia. Kwa hiyo kumpoteza ni pengo kubwa sana. Kifupi, show ya mwisho niliperform na stage moja ilikuwa mwaka 2008, alikujaga Kudo, nilivyokuwaga bendi ya Kudo alikujaga tulifanya show stage moja. Nilipata muda kidogo kukaa naye hotelini kuongea naye. Mzee katangulia, kutokana pia na miaka yake. Ni mpango wa Mungu tu, tuachie Mungu, ni kazi ya Mungu, haina makosa kama tunasemaga. Kwa hiyo ni pengo kubwa katika mziki wa DRC, lakini ndo mipango ya Mungu. Ya, naitwa Christian Bella.
Yes, kama ambavyo umemsikia Christian Bella anasema kwamba kwenye muziki wa rumba Papa Wemba aliweza kusimamisha vizuri na kutangaza vizuri pale Zaire. Ni pengo ambalo halitazibika. At the same time ni kufahamisha tu ni kitu gani ambacho kinaendelea kwa sasa Ivory Coast. Kuna discussion ya je, wamfanyie autopsy, as in wafanyie uchunguzi pale pale Ivory Coast kujua nini sababu ya kifo chake, lakini pia kuhusiana taarifa za kumsafirisha Papa Wemba kurudi Zaire kwa ajili ya mazishi na familia yake. Umeona bana, hicho ni kitu ambacho kinaendelea kwa sasa Ivory Coast. Ni pengo ambalo halitazibika katika muziki wa dance. Rest in peace kama ambavyo amesema Christian Bella.
East Africa Radio. DJ Sama.
Baada ya show miaka 17 East Africa Radio on your street, kwa niaba ya wana 17 Tegeta, kuna baadhi ya wasanii ambao walizungumzia mchango wa East Africa Radio katika kutangaza muziki wao.
Kidole cha mwisho juu.
Bwana, ndo tumeshafika Tegeta hapa. Mimi napaitaga Tegeta Escrow, au sio? Afu ni jirani kwangu kwa sababu mimi naishi Mbezi. Hatua tatu tu nimefika eneo la tukio. Na ninamzuka sana tayari kuimada hii hapa show, au sio? Watu wawe tayari kwa mechi za ugenini, Mathematics 2030, Mr President, Rais wa Ghetto. Tutanyonga, tutawasha, tutavuta. Viva mwana kondoo, mtoto wa Kigogo. Na ma surprise mengine kibao. Nimeshafika. By the way, pongezi sana na hongera nyingi sana kwa East Africa Radio kutimiza miaka 17. Ni bonge la step, bonge la hatua. Mimi ni mwanafamilia Roma, wamenilea East Africa na ndio maana nimeweza kushiriki kikamilifu kabisa katika shughuli yao hii. Naipenda East Africa Radio, imenilea, imenikuza. Yeah man, na niko nayo bega kwa bega kiukweli. Sijawahi kuangusha na wao hawajawahi kuniangusha. Naomba Mungu anipende milele na milele daima.
Waendelee kudili na mtaa kama hivi, kwa sababu hiki kitu sio cha kawaida kufanya show ya bure na jamii kama hii hapa kwa siku kama ya leo. Ni family day, watu wako home tu. Kwa hiyo ni ruhusa pia kupata crowd ya watu tofauti ambao labda hawaendi club usiku, unajua watoto pia ambao labda hawajafikia bado umri wa kwenda kuangalia show. Kwa hiyo kwa siku kama ya leo kwangu mimi nimeenjoy, ni kama nimekuwa na familia yangu.
Nashukuru sana kwa East Africa kwa kunipa nafasi ya kukutana na wanakijiji wangu au watu wangu wa Tegeta. Thank you East Africa. Kwa niaba ya wana 17.
Kiukweli nimefurahia kwa jinsi ambavyo wamenipokea, nimependa jinsi walivyokuwa wakiimba na mimi pia, na pia nimependa walivyofurahi kuniona. Kwa hiyo niwaambie tu nawapenda wote, mashabiki zangu wote nawapenda.
Nchi yangu, muda wa kwangu, watu wajipange. Mwezi ujao tutakuwa tuna kitu kipya. Nawapenda sana. Thanks East Africa kwa support ambayo mnanipa. Tunasikia watu wanavyoongea.
Bana sana sana kwa Airtel ambao kwa sasa wanakupa nafasi ya kujipimia ya tosha. Usikubali mtu akupimie. Unaona bana, unaweza ukajipimia muda wa maongezi, ukajipimia bando zako, lakini pia ukajipimia SMS ngapi ambazo unataka kutuma kwenda mitandao tofauti Tanzania, and that's how Airtel rolls. Bila kusahau unaweza ka login right now kupitia www.airtel.com na ukajaza ile sheet kwa ajili ya fursa, na Airtel fursa pia ikagusa maisha yako wewe kijana ambao una hustle right now. Bila kusahau sisimuka right now na Coca-Cola, and that's how we roll kwenye eNewz ya EastAfricaTV. Time ya story za kimataifa, tunadondoka mbele na kutana mtoto wa mwigizaji Will Smith na mama yake, namzungumzia Jada Pinkett, huyu anafahamika kama Willow Smith. Willow Smith ana miaka 15 kwa sasa, ila ameweza kutoa album ambayo ni kali ikiwa na rekodi kama Whip My Hair, lakini pia ameshakuwa balozi wa mavazi ya Chanel. Weekend hii hakuwa na aibu, akajivua kabisa ile mizuka na kuamua kumtambulisha boyfriend wake kwa wazazi wake. Mshikaji of course handsome boy nini, lakini issue ambayo imezungumziwa zaidi ni kwamba Willow Smith ana miaka 15 tu na ameweza kufanya kitu kama hicho, lakini kama ambavyo unaziona hizo picha hapo, zero distance na mpenzi wake huko kwenye mabichi huko, wanakula good time. Hii imetajwa kama ni kama disrespect hivi kwa Will Smith na mama yake ambao wao pia walikuwepo kumwona bana kwenye beach hiyo wakati Will Smith yuko na mpenzi wake. Huyo ndo mpenzi wake kama ambavyo unaziona hizo picha kwenye eNewz.
I get to that, yeah, I go hard. When they see me pull up, I whip it real hard.
Story nyingine ambayo imemake headline kinoma weekend hii inahusu album ya Lemonade ya bidada Beyonce ambayo imetoka kama album nyingine tena ya kushtukiza bila plan, umeona bana, bila promo yoyote, ameidondosha Tidal, na leo usiku hii album inaweza kawa download pia via iTunes. Imekuwa na mashairi mengi ambayo yametajwa kuwa ni mashairi yanayomlenga mume wake, namzungumzia Jay-Z ambaye ametajwa kwamba alishawahi kunini kuchepuka. Of course wengi tunaikumbuka ile drama ya Jay-Z kupigwa na Solange kwenye lift, umeona bana, story ambayo ilimake headline kinoma, ila tukujua sababu haswa ilikuwa ni nini. Well, sababu imetajwa kwamba Solange Aligundua kwamba Jay-Z alichepuka na mwanadada ambaye alikuwa ni ex-wife wa rafiki wa Jay-Z, namzungumzia Damon Dash. Mwanadada huyu anafahamika kama Rachel Roy, na kwenye rekodi ambayo ameitoa Beyonce kwenye albamu yake mpya Lemonade, rekodi hii inaitwa Sorry. Beyonce anaimba na kumwambia Jay-Z kwamba you only need me when I'm there, why don't you go to Becky with the good hair. Becky kwenye huu wimbo ametajwa kwamba ndo huyo nani, Rachel Roy. Na Rachel Roy baadaye aliandika kwenye Instagram yake kwamba good hair don't care, na ikatajwa kwamba ni jibu kwa nani, kwa Beyonce. Ila baadaye alikuja kunyosha maelezo pia kupitia Twitter kwa kusema kwamba yeye anaheshimu ndoa, anaheshimu familia na anaheshimu nguvu ambayo watu wanatia kwenye masuala yao ya ndoa. Kwa hiyo hakubali kuonewa na hapendi mtu yoyote kuonewa kwenye masuala ya ndoa. So far ni drama ambayo ina make headline kinoma, inamuhusu Rachel Roy ambaye ni ex wife wa Damon Dash. Damon Dash ni rafiki mzuri kinoma wa Jay-Z na walianzisha record label ya Roc-A-Fella pamoja. So hii ni issue ambayo imekuwa kubwa kinoma, watu wanasubiri Jay-Z aconfirm kama ni kweli alichepuka na Rachel Roy na kwamba yeye ndo kweli ameimba kwenye wimbo ambao unaitwa Sorry. Ni baadhi ya story ambazo zimemake headline kutoka mbele. Asante sana kwa Coke, asante sana pia kwa Airtel. I know it's time for your favorite segment, Cheche, right? Before we do that, nikufahamisha kwamba baada tu ya E-News utaitazama tamthilia mpya Siri za Familia on your TV. I know you've been seeing the promo, umeona bana, mko ukisubiria kujua what's so big man about it, what's so interesting about it. Well, baada ya E-News utaitazama Siri za Familia. Umekuwa ukisubiria cheche ya huyu msanii for a long time, umetuomba tumfanyie cheche na tumefanya hivyo. Namzungumzia Nay wa Mitego kwenye Cheche.
Butuliza butubutu, maisha yatakipapala. Kiweka tamaa mbele utapigwa kipala. Usicheze na kazi ndugu, cheza na mshahara.
Nay kwamba yeye ni mtu mwenye watoto wake sasa hivi, na mtoto anafanya kile kitu ambacho baba anafanya. Sio mtoto anafanya tabia yake, baba na tabia yake, hapana. Mtoto wa mjusi hawezi kuwa kenge, ni kitu ambacho hakiwezekani.
Atulie, kwamba afanye kazi zake za mziki vizuri, umeona, hayo mambo mengine yote yatakuja.
Naye hajaoa, lakini ana mkewe ambaye alikuwa anaishi naye, mama nani yule, mama nani, mama Kati.
Kwa ninavyomfahamu ni mtu ambaye ukiacha usanii ni mtu ambaye anajichanganya na watu pia. Hawezi kupita sehemu bila kusalimia mtu. Wakati mwingine anachukua muda wake kukaa na watu, kupoteza, kupiga stori mbili tatu kama nyakati za jioni. Na ni mtu ambaye kwa mimi uzoefu wangu naona ana marafiki wengi. Kwa hiyo wale marafiki inaonyesha wazi kwamba ni mtu wa watu ambao marafiki wanakuwa ni wa aina tofauti.
Kwenye misiba, kwenye michango, yupo vizuri sana.
Marafiki wengine ni wasanii wenzake na wengine ni watu ambao ndo wanatoka anawawezesha. Kama majirani sisi, nachoweza kumbuka mfano kuna tukio lilitokea hapa, alikuja kutukujulia hali kuhusu hili zoezi la bomoa bomoa.
Yaani anavyoishi mtaani sio kama star tena, ni mtu wa kawaida sana.
Wanawake zao wanaozaa labda ndo wale wanasababisha labda nimuone naye tofauti, kwa sababu yeye ni msanii, anaishi na mazingira ya watu na ana watoto na familia.
Aangalie wapi kwenye makosa ambapo kipindi anaishi yeye na mke wake sio wema, then aendelee kufanya maisha, hayo mambo mengine yatakuja baadaye.
Naomba kwanza, mimi nimempenda yule mama, naomba arudi ili waishi vizuri, watunze watoto wao. Nyumba sasa hivi ni mama, nyumba ikitaka kuheshimika ni mama.
Ambayo kubadilisha badilisha wanawake, atulie. Na kama na sasa hivi ana mwanamke ameachana naye na watoto, kwa sasa hivi awatunze watoto wawe wana uwezo wa kujitambua. Umeona bwana.
Kwa hiyo kama anafanya skendo, atafute ile skendo ambayo anahisi hata mtoto wake akija kuisikia, akija kuona kwenye magazeti, anasema wao baba akafanya kitu kizuri, tofauti na skendo nyingine tena sijui kapigana kufanyaje, hizo haziachi.
Bana, asante sana kwa ambao umetazama show. Mwana ni time ya Hala 5. Ulituma picha zako kupitia Hala 5 ni 0787633313, picha na video kwa ajili ya Hala 5. Hii ni time yako, bila kusahau baada ya E-News tu au dakika chache kutoka sasa Utaanza kuitazama kwa mara ya kwanza ile tamthilia ya Siri za Familia, right? I know you've been waiting for it. Well, it's on your TV. Baada ya hizi sekunde chache tu utaitazama Siri za Familia kwa mara ya kwanza on EastAfricaTV. Asante sana kwa Coke, asante sana kwa Airtel na mashavu ambayo umetupa kwenye eNewz ya EastAfricaTV. Mimi naitwa Sam. We out, yo.
Na mimi ndo king sena kiki, usiniite king kiki, kuivua crown juu ya kichwa hiki hawafikii, nimejikita kaki sike, nobody can see me, myself and I, rhymes of magic attraction. E bwana, unatazama eNewz ya EastAfricaTV, Roma.
Hello, ni time nyingine tena ya Hala 5 and it's going down, baby. Hello E-News, Queen Elizabeth hapa kutoka kipande cha A-Town. Salamu kwa mume wake Ngoira Majimaji na wadau wote wa E-News. Ujumbe, wasiache kutazama E-News. Yeah, naitwa Angel toka Tabata. Hala 5 zangu ziende kwa watazamaji wote wa E-News na kwa mume wake kipenzi. Naitwa Sultan toka pande za Dodoma. Hala 5 kwa Madam Flora akiwa chuoni Dar es Salaam. Tusambaziane upendo kupitia E-News. Yeah, kwa email ya enews@tatv.tv na kwa namba ya WhatsApp unayoona hapo chini. Endelea kutuma picha na video kali za Hala 5 and tomorrow is gonna be your turn. It's Jamal the point 5. Boom, bye bye.
Oye bwana, inakuwaje East Africa bwana? Mimi naitwa Ami Kafanazi, ame business au kwa nguvu na muda unaweza kaniita Black Bill Gates, au sio bwana? Hapo zangu kitaa muda hapa napiga chai nini, sema unajua nini, wenye mama wa mjini wote tunaangalia EATV na E-News, au sio bwana? Na mtu mzima Sam Misago hivyo yani, check si hapo ya together tunawakilisha.
E-News ina.